Jioni ya leo natamani tena tuangalie mfumo mwingine wa maisha ya wale wanaomsubiri Yesu. Wale wanaomsubiri Yesu wanapaswa wawe na mfumo huu ambao tunaenda tena kuangalia jioni ya leo. Anasema, nimesoma katika kitabu cha Matendo sura ya ile ya pili na aya ya 42, unaweza kusoma mpaka aya ya 47 au mpaka aya ya 45, lakini mimi nimesoma tu Matendo sura ya pili aya ya 42. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate. Kanisa la Bwana ambalo linamngoja Yesu, kanisa la masalio, kanisa la waliosalia ambao tunasema ni kanisa letu la Waadventista wa Sabato, linapaswa kukaa mkao gani? Linapaswa kuwa vipi? Anasema kanisa halijengwi tu na majengo mazuri peke yake, bali kanisa linalomngojea Yesu linajengwa na watu, linajengwa na watu wanaopendana, linajengwa na watu wanaoshirikiana, watu wanaohudumiana, watu wanaotiana moyo na kubebeana mizigo katika nyakati zote. Na kielelezo cha kanisa la wanaomngojea Bwana ni mfano wa kanisa la awali. Kanisa la awali, kanisa la awali, kanisa la awali. Nikisema kanisa la awali mnanielewaje? Wangapi nikisema kanisa la awali wananielewa? Kama unanielewa nikisema kanisa la awali nyosha mkono. Maana hilo neno huenda nitalitumia sana leo. Kanisa la awali ni wachache sana. Hivi nyinyi ni Waadventista wa Sabato au ni Waadvento? Nyinyi ni Waadvento ni? Kanisa la awali hamuelewi na lesoni mnajadili kila siku. Mwenyekiti wa kwaya, kanisa la awali ni kanisa gani?
Kanisa la mitume.
Kanisa la mitume. Sasa hapo si ndio umewapoteza zaidi. Kanisa la mitume ni kanisa lipi? Miamba miamba. Unajua miamba miamba ndo ya awali. Miamba miamba. Haya. Kwa hiyo basi kanisa la miamba miamba lina sio hivyo. Wamesema sio hilo bana. Hapo wamenizomea wakati hawaelewi. Ya, kama alivyosema nani mwenyekiti wa kwaya ya Hebroni, tunaposema kanisa la awali ni kanisa la mitume. Kanisa la mitume ni kanisa la baada ya Yesu kwenda mbinguni. Ile kanisa lililoongozwa na akina Petro, mitume, akina Petro. Hilo ndilo kanisa kielelezo kwa kanisa linalomngojea Yesu. Kanisa linalomsubiri Yesu linachukua kielelezo kutoka kwa kanisa hili la awali. Kanisa hili la awali limekuwa ni mfano mkubwa kwa kanisa lenye umoja na upendo wa kweli. Waumini wake hawakuishi kila mmoja kwa ajili yake mwenyewe, waliona mahitaji ya wengine kuwa sehemu ya wajibu wao. Na hivyo basi, kama kanisa linalomngojea Yesu, na sisi nasi tunapaswa kuishi katika kanisa linalosema mimi ni kwa ajili yako na wewe ni kwa ajili yangu. Semeni amina. Kanisa linalomngojea Yesu ni kanisa linaloishi kwa kusema mimi ni kwa ajili yako na wewe ni kwa ajili yangu. Hilo ndio kanisa linalomsubiri Yesu. Kanisa linalomsubiri Yesu linapaswa kuwa na umoja kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Zaburi 133 fungu la kwanza. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja, kwa sababu umoja unaleta nguvu. Mhubiri anasema afadhali kuwa wawili kuliko kuwa mmoja, kwa maana akianguka mmoja, mwingine atamuinua, mwingine atamuinua mwenzake. Mtu akiwa peke yake anaweza kuchoka na kukata tamaa, lakini kanisa linalomngojea Bwana linapaswa kuwa kanisa lenye umoja. Kanisa linapaswa kuwa mahali ambapo anayeanguka anainuliwa na anayekata tamaa anatiwa moyo na yule aliye dhaifu anasaidiwa. Hilo ndilo kanisa linalomngojea Bwana. Kanisa linalomngojea Bwana, kanisa linalodumu katika umoja. Tumesema tunapaswa tuige katika kanisa la awali. Ile kanisa la awali, hili kanisa la mitume lilikuwa ni kanisa ambalo washiriki wake waliishi kwa umoja, waliishi kwa kushirikiana, walijaliana, walihudumiana, kila mmoja aliguswa na hitaji la mwenzake. Na kuambia hivi, walikuwa wanakutana wanasema, nani miongoni mwetu ana changamoto? Changamoto zinaletwa, alafu wanaangalia nani ana viwanja vinne, nenda kauze viwili, Ulete pesa hapa tuwasaidie waumini wenzetu ambao wao hawana kiwanja hata kimoja, nao wakanunue kiwanja. Nani ana nyumba tano? Mimi ni wewe una nyumba nne, wenzako hawana nyumba. Zile nyumba tatu wapatie fulani na fulani fulani. Mtu anaenda anachukua nyumba zake tatu, anagawa na anabaki na moja, zile mbili anawapa waumini wenzake. Nani ana baisikeli tatu, wenzake hawana hata moja? Wewe lete mbili zile tumpatie mzee Lisafi hapa na nyingine tumpe mzee Mbwambo, na wewe ubaki na moja. Kwa hiyo kanisa la sasa la wanaomsubiri Yesu na lenyewe linapaswa liwe hivyo hivyo. Wangapi wako tayari kutoa baisikeli zao wawape wenzao? Hey. Yaani watu wananiangalia sasa, pastor anaongelea kuhusu nini? Si mnakumbuka kisa cha kina Anania na Safira, si mnajua? Ilikuwa ni katika harakati hizo hizo kwamba Bwana, nenda kauze Bwana sehemu ya shamba lako ulete tuwasaidie wahitaji wasio nacho. Anasema hao hili kanisa watu walijali mahitaji ya wenzao. Changamoto za wenzao walizichukulia kama changamoto zao wenyewe. Hawakukaa tu kusikiliza mahubiri kanisani, lakini kanisa hili lilikuwa kama familia moja. Watu wa Mungu, jioni ya leo neno pekee ambalo nalileta kwenu ni kwamba sisi kama wasafiri wa mbinguni tunaomngojea Kristo tunapaswa tuwe kama familia moja ya wasafiri wanaoenda mbinguni. Familia moja. Familia moja. Unajua somo hili ni muhimu kwa sababu leo tuko ndani ya kanisa na watu ambao hawapatani na wako ndani ya kanisa. Tuko ndani ya kanisa na watu ambao hawasalimiani na wako ndani ya kanisa. Tuko ndani ya kanisa na watu ambao hawahudumiani, hawajaliani, hawasaidiani, hawategemezani, hawatiani moyo, na tuko ndani ya kanisa na hapa wote tunasema kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi mara ya kwanza nitakwenda nikimsubiri Yesu. Huku jirani uliyekaa naye tangu asubuhi mmekaa hapo hata mjasalimiana. Mgeukie jirani yako, mshike mkono, msalimie. Mwambie habari za asubuhi. Habari za asubuhi, usimwambie jioni, muulize habari za asubuhi. Na muulize habari za mchana. Aya, muulize habari za alasiri. Muulize sasa habari za saa hizi. Kwa sababu tangu asubuhi mlikuwa mjasalimiana. Hawa nao wamesafiri kutoka Misongeni mpaka hapa, kuna watu hapa hawajasalimiana tangu asubuhi. Uongo ukweli? Ah, wewe subutu. Na unaweza ukaamini hapo hapo kwenye kwaya mlivyo wachache hivyo, kuna watu hapo ndani hawapatani. Hebu fikiria. Hapa mnanizomea lakini ndio ulivyo. Nani? Hao sema hapana hapana. Si mbona wamesema ni kweli? Ni kweli. Kanisa linafananishwa na mwili wenye viungo vingi, lakini kila kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote vinaumia pamoja. Hiyo ndiyo kanuni ya kanisa. Mmoja anapoumia, wote wanajali, wote wanaumia pamoja naye. Mmoja akifurahi, wote wanafurahi. Mmoja akihitaji msaada, wengine wanasimama pamoja naye. Jamani, jamii ya wanaomngojea Kristo wanapaswa kuwa kitu kimoja tangu wakiwa hapa duniani. Tangu wakiwa hapa duniani. Upendo ushamiri miongoni mwetu. Upendo ushamiri miongoni mwetu. Kila mmoja anayo kazi ya kumhudumia mwenzake. Wale wote wanaomngojea Kristo, Petro wa kwanza 4:10 anasema kila mmoja kadri alivyopokea karama. Sikia, hiyo ni Petro wa kwanza sura ya 4 fungu la 10. Kila mmoja kwa kadri alivyoipokea karama, itumieni kwa kuhudumiana. Mungu hakutupatia karama kwa ajili yetu wenyewe, alitupatia hizi karama ili kuwahudumia wengine. Mmoja anaweza akahubiri, mwingine akaimba, mwingine akafundisha, mwingine akatembelea wagonjwa, mwingine akasaidia wenye shida, mwingine akaombea watu, mwingine akakaa tu kusikiliza mahitaji ya watu, ili mradi tu ya kwamba tuhudumiane. Kwa lugha nyingine, sisi kama wasafiri wa mbinguni tunaomngojea Bwana, ni lazima tuanze kujifunza uzoefu wa kuishi pamoja mbinguni. Ni lazima tujifunze tukingali tuko hapa duniani. Lazima tujifunze uzoefu wa maisha ya mbinguni tukingali tuko hapa duniani. Unaendaje mbinguni na ndugu yako ambaye hamsalimiani?
Kama kweli tu wasafiri wa mbinguni, tunatiwa moyo kuhudumiana. Tunatiwa moyo kuhudumiana. Kanisa linapaswa, kila muumini anapaswa kuwa mtumishi kwa mwenzake. Tunapaswa kutiana moyo. Tunapaswa kutiana moyo. Tunapaswa kutiana moyo. Anasema moja ya huduma muhimu sana katika kanisa ni kumtia moyo mtu mwingine. Watu wengi huja kanisani wakiwa wamechoka moyoni. Sikiliza vizuri. Watu wengi wanakuja kanisani wakiwa na mizigo, tena wakiwa wamechoka katika mioyo yao. Wengine wanakuwa wamepitia changamoto za familia, wengine wamepitia changamoto za uchumi, wengine misongo ya masomo, wengine kazi, wengine maisha yao ya kiroho yanawatatiza. Wakati mwingine anasema hata hawahitaji kuambiwa mahubiri na kueleza mahubiri marefu sana. Mtu mmoja anaweza akawa amekuja hapa, anachohitaji tu ni akutane na rafiki yake mmoja, amwambie jipe moyo, Yesu anakujali. Kwake hiyo inatosha. Kwake hiyo inatosha. Jipe moyo, jipe moyo, Yesu anakupenda. Ndugu yangu, usikate tamaa. Mungu bado yuko pamoja na wewe. Mungu bado yuko pamoja na wewe. Lakini unakuja kanisani, waumini wamenuna, unaangalia kila mtu anayekuangalia na kuangalia kwa jicho baya, hakuna anayekuangalia kwa jicho lenye matumaini. Unajiuliza, kwani hao nimewaibia nini? Wanaume wanakuangalia macho mabaya, kwani hao nimechukua wake zao? Yaani kila mtu amenuna, kwani huyu mwanamke naye ameninunia? Kwani nimekula chakula chake? Yaani kila mtu amekukasirikia. Yaani hakuna matumaini. Jamani, watu wa Mungu, wasafiri wote wa mbinguni, nyuso zetu tu zilete matumaini kwa wenzetu. Namna tunavyompokea. Hebu mtazame jirani yako uliyekaa naye kulia na kushoto. Kama uso wake tu hauleti matumaini kwako, hama, hama, hama. Hama hapo ulipokaa. Nakaa na mtu amenuna, utafikiri umekula maani yake. Huu mwelekeo hapa hakuna nini? Hakuna matumaini. Hakuna matumaini. Unaanza kumuelezea mtu changamoto zako, yeye sasa ndo anaanza kukuelezea za kwake, alafu anajidai za kwake ni nyingi zaidi kuliko za kwako. Nakwambia ni matatizo. Lakini jioni ya leo ujumbe wa Bwana unaokuja kwetu tunaomsubiri Bwana ni kwamba ni lazima tufike mahali tuhudumiane, kusaidiana, kila mtu na mwenzake, kila mtu namwambie ndugu yake uwe na moyo mkuu, uwe na moyo mkuu. Kwa sababu katika kitabu cha Isaya anasema kwamba wakasaidiana, wakasaidiana, kila mtu na mwenzake, kila mtu akamwambia ndugu yangu, ndugu yangu, uwe na moyo mkuu. Seremala akamtia moyo mfua dhahabu, naye alainishaye kwa nyundo akamuhimiza yule apigaye fuawe, akisifu kazi ya kuunga akisema kazi yako ni njema, naye akaikaza misumari isitikisike. Jamani, hivyo ndivyo kanisa linalomngojea Bwana linavyopaswa kutenda. Wakatiana moyo, kila mmoja anamshika mkono mwenzake, anamwambia kazi yako ni njema, jipe moyo ndugu yangu, huduma yako ni njema hapa kanisani, tu unanibariki sana, ukisimama pale ukiimba nabarikiwa sana, yaani ukisoma taarifa ya shule ya Sabato unanibariki sana, yaani ukipita pale kukusanya sadaka, hata kama nilikuwa sina lengo la kutoa, nikikuona tuko pale inabidi nitoe, maana huduma yako ya ushemasi inanitia moyo. Kazi yako ni njema, songa mbele, tunakuombea, umebarikiwa, unalibariki kanisa, wewe ni mtu wa maana. Hivyo ndivyo kanisa la wanaomngojea Bwana linapaswa kutenda. Lakini badala yake leo tuna kanisa la watu ambao wana wivu, wana vinyongo na wenzao. Akiona mwenzake ameimba vizuri anatamani kesho aumwe makoo, apate hata kansa ya koo afe. Wivu utakuua. Wivu kwa kipare unaitwaje? Nafikiri ya kipare itakaa vizuri. Hebu niambieni, kuna wapare hapa? Kuna wapare? Inaitwa Luiso. Wacha sasa nishuke nao hapo vizuri. Hey! Hey. Wakatiana moyo, kila mmoja akamwambia mwenzake, kazi yako ni njema, huduma yako hapa kanisani ni njema, unatubariki sana. Kwa kweli dada, unavyoimba unatubariki. Yaani nakwambia, anasema, unajua ukisoma hilo fungu vizuri, anasema mwishoni pale yule mpiga fuai, si mpiga fuai, alipotiwa moyo, anasema alipoambiwa kazi yako ni njema, akatiwa moyo, anasema akaikaza vizuri kazi yake na misumari hata isitikisike.
Nakwambia hakuna kitu kinatia moyo kama ukifanya jambo halafu baadaye ukaambiwa asante sana, umetubariki, huduma yako ilikuwa njema. Siku ukipata nafasi unafanya kwa viwango vya juu, kwa sababu unaona kabisa kwamba watu wanabarikiwa na huduma yako. Sasa unafanya kazi, unapambana, unakuwa mwalimu mzuri wa kwaya, unatunga nyimbo kama hivi, kwaya wanaimba vizuri, hao waimbaji nao wanamkodolea mwalimu macho tu, hey, wimbo mzuri. Hata mfuate mwalimu, mshike mkono, mwambie mwalimu, umetunga nyimbo, lakini kwa huu Bwana amekutumia mwalimu, songa mbele, naye unambariki. Sasa watu mmekaa hapa ni vinyongo tu. Mtu akiimba vizuri na lenyewe linalinga, eti sasa ndo anaimba nini? Lenyewe linalinga. Mtu akija amevaa kanguo kake kazuri kamemkaa vizuri na ile sio kwasa kwasa kweli. Kama sio kwasa kwasa, amekwasua kwasua ile. Uruiso lutakuua. Ruiso lutakuua. Kama mwenzako kavaa kapendeza, mwambie leo umependeza. Wewe umebarikiwa, kamekaa vizuri. Na siku nyingine atatafuta kazuri katakaa vizuri. Sio una wivu wa nini? Mimi ndo nimwambie tu amependeza. Mbona mimi sijawahi kuambiwa nimependeza? Ina maana mimi tu ndo nitakuwa naambia wengine. Sasa tukudanganya wakati mwenyewe unavaa magauni kama nani la mashine ile la kutolea unga. Ushaona mfuko wa mashine gauni lime. Mzee Kilisha alikuwa anatuambia jana hapa, gauni linatembea linaokota manani, linafagia barabara, limenyoka, limekusimamia hivi. Nyie mnaendaga mashineni kweli kusaga? Mfuko ule unga unaopitia mnaujua? Unajua nyie mnaweza msinielewe, lakini hata sisi tunapohubiri hapa hakuna kitu ambacho kinatutia moyo kama kitu kinaitwa appreciation. Yaani unatoka hapo muumini mmoja anakushika mkono anambia, "Pastor, leo umetubariki sana." Sio kama kwa ajili ya kunisifu sio nipate utukufu sio nini. Hakuna utukufu wote anaoweza lakini ile kutia moyo. Ndio maana neno limesema wakatiana moyo. Kila mmoja akamwambia mwenzake, jipe moyo mkuu, uwe na moyo mkuu. Wewe bwana, huduma yako ni njema. Si ndio maana nimesema hapa, ngoja nirudie kusoma. Anasema wakasaidiana kila mtu na mwenzake, kila mtu akamwambia ndugu yake, uwe na moyo mkuu. Haya, sikiliza sasa. Seremala akamtia moyo mfua dhahabu, na yeye alainishaye kwa nyundo akamuhimiza yule apigaye kwa fuaye, akiisifu kazi ya kuunga akisema, hakika kwa kweli kazi yako ni kazi njema. Yaani kama tukifikia hivyo viwango vya kusaidiana, kutiana moyo, kuhudumiana, yaani shida ya mwenzetu tunaibeba wote kama ya kwetu. Yule aliyemhitaji tunamhudumia. Unajua kanisa hili nalo tumezidi unafiki sana. Unaweza ukashangaa tuko kwenye makambi kama haya, mtu mmoja anakuja hapo ni mhitaji, anafika hapa anasema, jamani, mimi wanangu hawajala tangu jana hivi na vitoto ako navyo hapo, sasa nimekuja hapa mnisaidie. Na sisi tunakuja hapa unafiki mtupu. Chombo chombo chombo, jamani, mahitaji wahitaji muhitaji 200,000 tunampa, anatembea. Wakati katikati yetu, wakati katikati ya mkutano huu na katikati ya waumini wenzetu tulionao, kuna mama yuko hapa hapa na yeye na wenzake watoto wake hawajala siku mbili, na hatujamwangalia na hatujamsaidia chochote. Na huyo ni mhitaji, tuko naye na tunaabudu naye kila Sabato, lakini hatujawahi kunyoosha mkono hata kumhudumia kwa lolote, na ni muumini mwenzetu. Neno linasema asiyewajali watu wa nyumbani mwake, huyo ni mbaya hata kuliko wasioamini. Hata ndani ya kanisa tunao wahitaji, tunao wajane ndani ya kanisa, tunao yatima ndani ya kanisa. Ni lazima kuhudumiana. Kwa hiyo watu wa Mungu, kanisa la wanaomsubiri Bwana ni kanisa la watu wanaotiana moyo, ni kuhurumiana. Anasema basi Wakolosai 3:12, basi kama wateule wa Mungu wale tunaomngojea Kristo, jivikeni moyo wa rehema, moyo wa utu wema, unyenyekevu, upole na uvumilivu. Lakini kanisa linapaswa kuwa na huruma. Linaweza kuwa, anasema kanisa lisipokuwa na huruma, linaweza likawa na mafundisho sahihi, lakini likakosa moyo wa Kristo. Kwa sababu Kristo alikuwa na moyo wa huruma. Anasema naye alipoona makutano aliwahurumia. Naye alipoona makutano aliwahurumia. Watu wa Mungu, Kama kweli sisi ni wasafiri tunaomngojea Kristo, ni lazima tujifunze kuhurumiana, kuhudumiana, kutiana moyo, kufarijiana wakati wa matatizo, kukimbiliana wakati wa shida. Mwenzetu anapofiwa tayari tumefika pale, tumemzingira. Akina mama wamefika, ndio mnaingia hapa, mnapika, mnaingilia hapa, mnatoka. Mfiwa anakaa ana relax kwa sababu ndugu zake katika Kristo wamekwisha kumkimbilia. Mmoja wetu anapougua tayari tunamtembelea hospitali, tunafanya kupishana. Hawa wanaingia asubuhi, hawa wanaingia mchana, hawa wanaingia jioni. Lakini mnachofanya nyie, mtu akiumwa akilazwa, mnaenda kwa spidi ile siku ya kwanza, spidi ya mwendo kasi siku ya pili, kuanzia siku ya tatu mnaanza kupotea kama hamjuani. Mnapotea, mwisho mnaisha kabisa, hakuna anayeenda. Kama haja kukuta hutaelewa, lakini subiri siku ukiuguza ukalazwa pale KCMC. Watakuja siku ya kwanza, ya pili, baada ya hapo wanapotea moja kwa moja. Lakini haipaswi kuwa hivyo, haipaswi kuwa hivyo. Anasema tunapaswa kubebeana mizigo. Kanisa la wanaomngojea Bwana wanapaswa kubebeana mizigo. Anasema mchukuliane mizigo. Wagalatia sura ya 6 aya ya 2. Wagalatia 6 aya ya 2. Mchukuliane mizigo na kuitimiza ilivyo sheria ya Kristo. Anasema kuna mizigo ambayo mtu hawezi kuibeba peke yake. Kanisa linapaswa kuwa mahali ambapo mtu anaweza kusema, jamani ndugu zangu, mimi nina mzigo, na wenzake wakasema tutabeba pamoja na wewe. Tutabeba pamoja na wewe. Kama una mzigo ndugu yetu, hauko peke yako, tutabeba pamoja na wewe. Jana nilikuwa naongea na rafiki yangu, niko Dar es Salaam, ananiambia pastor, akanieleza changamoto anayoipitia. Akaeleza changamoto zake za afya, ni yule mama, changamoto za afya, anavyopata shida ya kiafya, lakini anasema katikati ya changamoto zangu za afya nimefanyiwa operation, pingili za mgongo zimepishana, zimerekebishwa na nini, wakati mwingine naanguka, napoteza fahamu, wakati mwingine napitia magumu, lakini anasema wakati napitia hayo mume naye ananiacha. Mume naye amekimbia. Mume amekimbia, mume amekimbia. Sasa mama hana matumaini, amekata tamaa, haoni mbele wala haoni nyuma. Ni kwenye simu tu naongea naye, lakini nilipomaliza kuongea nikamtumia message nikamwambia, dada, ninakuhakikishia kwamba katika changamoto unazozipitia hauko peke yako. Mimi kama kaka yako na rafiki yako nakuahidi kwamba niko pamoja na wewe katika hayo yote unayoyapitia, na nitasimama na wewe kila hatua mpaka nihakikishe kwamba umekaa na umerejea katika hali njema. Akapiga simu anasema nimepona. Nakwambia hivi, nikiwa Magoma usiku nimeponya mtu huko Dar es Salaam. Sijaenda, sijampa hela, sijamtumia hata 500 ya vocha, sijafanya. Nimemwambia tu hauko peke yako, niko pamoja na wewe, hautalibeba peke yako, nitakuombea, nitapiga magoti kwa ajili yako. Nakwambia hivi dada, mpaka nihakikishe umerejea katika hali yako ya kawaida, na kuhakikishia dada, hauko peke yako. Ilikuwa message. Alivyoisoma tu message akapiga simu akasema, Pastor, nimepona. Nimepona. Yani hiyo tu ilitosha. Unajua ninaposema tusaidiane, watu hapa anza kufikiria hela. Tutatonga na budget ya vari. Msaidie nini? Hakuna cha wewe tonga na budget ndio. Ficha hela yako kabisa, ficha hata tusione. Lakini mwambie mtu mmoja tu mwenye changamoto ya kwamba mzigo wako tuko pamoja na wewe. Hilo tu limetosha. Hilo tu limetosha. Onesha upendo kwa mtu mmoja aliyekata tamaa. Onesha tabasamu kwa mtu mmoja asiye na tabasamu. Onesha faraja kwa mtu mmoja mwenye huzuni. Hiyo inatosha kuleta tumaini tena katika maisha yake. Anasema kanisa halipaswi kuwa mahali pa kusema nani mkubwa, nani anajulikana zaidi. La hasha. Nani ana huduma nzuri zaidi. La hasha. Kanisa linapaswa liwe mahali pa kusema nawezaje kumsaidia mwenzangu. Huduma si mashindano. Sisi sote ni watumishi wa Bwana mmoja. Sisi sote tumaini letu ni moja. Sisi sote safari yetu ni moja. Sisi sote mbingu tunayoenda ni moja. Sisi sote ni wamoja.
Kwa hiyo tunapaswa tuishi kama wana na binti raia wa ufalme wa mbinguni. Narudia, wale wote tunaomngojea Yesu, wakati tunapomsubiri Yesu, tunapaswa tuishi maisha kama ya wana na binti za ufalme wa mbinguni tunaotarajia kuishi pamoja katika ufalme wa mbinguni. Kwa lazima tuanze kuexercise hayo maisha. Lazima tuanze kujifunza hayo maisha, maisha ya kupendana. Hatutaenda kupendana mbinguni. Hatutaenda kupendana mbinguni. Kwa sababu neno la Mungu linasema maisha ya mbinguni yanaanzia duniani. Wewe kama Yesu anapokuja, napomaliza, Yesu anapokuja haji kubadilisha tabia ya mtu, wala haji kubadilisha mtindo wa maisha ya mtu. La hasha, anakuja kuwachukua wale ambao wako tayari, wale ambao wamekwisha kukamilishwa. Kwa hiyo Yesu anapokuja, kama umesoma vizuri Biblia, anapokuja kinachobadilishwa ni mwili. Mwili ndio unabadilishwa, unavuliwa huu wa kufa, unavikwa wa kutokufa. Lakini tabia yako na tabia na hulka yako na mienendo yako na liroho lako unabaki nalo hilo hilo. Hilo hilo unabaki nalo. Sasa jiulize, na hilo luiso, na hilo na huo luiso lwako unaingia nalo mbinguni? Unaingia na luiso mbinguni mwenyewe ukufanya kazi, unakuta wenzako taji zao zinang'aa nyota pele pele pele, ya kwako kako kamoja tu, utaanza kuona wivu tena. Utaanza kuona wivu tena mbinguni. Ndio maana Biblia inasema mbinguni kinyonge hakikanyagi. Na anasema leo nabii anasema kati ya kosa ambalo Mungu hatalirudia tena baada ya Lucifer kumzingua akatenda dhambi kule akamchafua utawala wa Mungu. Mungu hatarudia kufanya kosa la kuruhusu kiumbe chochote chenye chembe chembe ya dhambi ndani yake kuingia katika ufalme wa mbinguni. Yaani achana na dhambi, chembe chembe. Walimu wananielewa nikisema chembe chembe. Kiumbe chochote chenye chembe chembe ya dhambi ndani yake hakitakanyaga katika ufalme wa Mungu. Kwa sababu kikikanyaga, kadri siku zitakavyoendelea kitakuja kuleta tena upuzi kama aliyoleta Lucifer. Kwa hiyo iko serious sana. Huko ndani ya kanisa na kuna watu umenuniana nao. Huko ndani ya kanisa na una roho liko hivi. Unasema litakunjuka Yesu akirudi. Halikunjuki, Yesu anakukuta liko hivyo hivyo. Ni lazima tuishi maisha ya wanaomsubiri Yesu kweli. Na maisha ya wanaomsubiri namna yanavyopaswa kuwa, wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja, wakae katika pendo, wakishirikiana, wakijifunza neno la Mungu pamoja, wakihudumiana na kusaidiana. Hivyo ndivyo Bwana anavyopenda watu wake waishi. Kwa hiyo kuanzia jioni ya leo ninatoa wito kwa waumini wote wa kanisa la Magoma na Kerenge, ishini kwa kupendana, hudumianeni, farijianeni, shirikianeni, tianeni moyo. Mwenzenu akianguka muinue. Leo tumekuwa na kanisa la watu wa hovyo ambao wanashangilia hata anguko la muumini mwenzao. Binti wa mama fulani kabeba mimba. Tulijua, tulijua. Mlijua nyewe mlikuwa mna nani? Tulijua tu, tulijua. Kiko wapi? Kiko wapi? Kiko wapi? Mzee fulani wa kanisa bwana, titi for 30 kabisa kafumaniwa bwana, anakunywa pombe au anafanya nini? Tulijua, tulijua. Mnafiki mkubwa, ulivyojua ulichukua hatua gani? Tulijua. Kwani anaoongea ni anatoka mbinguni au anatoka sayari nyingine au yako hapo hapo miongoni mwetu? Jamani, si yako miongoni mwetu? Si yako kanisani leo? Wakati watu wangesikia wahuzunike, waugue pamoja naye, wamlilie Mungu kwamba Mungu, hata kama ameanguka, tunakusihi na tunaamini ni kweli ameanguka, hatua zitachukuliwa dhidi yake, lakini tunakusihi Bwana, mrejeshe tena. Msichana ni wa maana sana, Yule binti ni kweli ameteleza, amepata ujauzito, lakini bado ni wa maana kanisani, bado kanisa. Bwana msaidie, akijifungua arudi salama, abatizwe, aendelee na imani. Tutiane moyo, mnaenda kumuona, mnamwambia usikate tamaa, usikate tamaa, bado tuko vitani, usikate tamaa binti. Yaani binti hata anapata ujasiri wa kuja kanisani na mimba yake, maana anajua waumini wote wanajua tu nimeteleza na wananiombea, baada ya kujifungua nije nijumuike nao niendelee na safari. Jamani, tunatakiwa tufikie hiyo hatua. Lakini sio mtoto wa watu ameteleza kidogo, amepata kamimba, vibendera sasa mtaa huu mpaka mtaa ule. Jamani, jamani, kingoma kinapigwa mtoto. Na nikwambie hivi vibinti ni viaminifu tu, vinalinda siri, vinatunza siri, havitaki kutoa. Nakwambia hata vingine vile vya kanisani vinavyopata mimba vingebanwa vizuri, aliyekupa ni nani? Ungeshangaa wewe shemasi mkuu wa kike uliyekaa hapo, mume wako ndiye amempa yule mtoto mimba. Sijui kama mnanielewa. Ungeshangaa mzee wa kanisa ndiye amempa yule mtoto mimba. Lakini yuko hapa anajikaza kabisa, kikao kijacho ni baraza la kanisa la kumuondoa mtoto wa ushirika, kamezidi kameanguka, na huyo ndo aliompa mimba. Wanaume shetani mwenyewe atawakataa. Kila siku vikao vya kuondoa mabinti wameanguka wamepata mimba. Wanaume sioni wakiondolewa. Wao wanakuwa wako wapi? Watu wa Mungu, kanisa la wanaomungoja Bwana, mwenzao akilia wanalia pamoja naye. Mwenzao akianguka wanaanguka naye mpaka ainuke, wainuke naye. Mwenzao akifurahi wanafurahi pamoja naye. Mwenzao akipungukiwa wanamjazilishia pale alipopungukiwa. Hao ndio wanaomungoja Bwana. Haleluya. Yaani jamani, niwaambie, kanisani ni mbingu ndogo. Haleluya. Ni mahali ambapo waliokata tamaa wanatiwa moyo. Ni mahali ambapo wale waliojiona wadhaifu wanajisikia kutiwa nguvu. Hebu tupendane watu wa Mungu. Na maana neno la Mungu linasema na sisi tupendane kama Baba wa mbinguni anavyofanya nini? Alivyotupenda. Hiyo ndio amri kuu. Jamani, tupendane. Unajua mtu unayempenda hata akianguka unaumia kwa ajili yake. Upendo ukiisha ndio matatizo mengi yanatokeza. Mtu unayempenda huwezi ukamsengenya, huwezi ukambebea ukamnyanyulia kibendera, huwezi ukamchongea mdomo. Acheni umbea, acheni usengenyaji, acheni majungu, acheni kukamatana uchawi. Mchawi yule mama, mchawi yule mama, mchawi, mchawi, mchawi. Umemwona anaroga nani jamani? Mimi sijaona, lakini tunavyomuona yule ni mchawi. Kama wewe umejua yeye ni mchawi na sifa za wachawi unazijua, ina maana na wewe ni mchawi. Na wewe ni mchawi. Jioni ya leo Bwana atusaidie. Kanisa la wanaomngojea Bwana linachukua mfano wa kanisa la mitume, kanisa lililoishi kwa ushirika, kwa upendo, kwa umoja, kwa kuhudumiana, kwa kutiana moyo, kwa kulia pamoja, kwa kufurahi pamoja, kwa kushirikiana pamoja. Na anasema kwamba kila kitu walichokuwa nacho walifanya kuwa shirika. Walifanya kuwa shirika. Mwimbaji mwenzenu hana kanguo kahera kasare, japo niwaambia sio mvivu na afanye kazi kwa leo tumchangie changia naye ashone kasare. Hivyo ndio undugu huo. Lakini muone kweli hana uwezo. Kama ana uwezo anajikausha, achana naye. Hudumia na watu wa Mungu. Na tukifanya hivyo kanisa litastawi, kwa sababu anasema kwa kadri kanisa la mitume lilivyofanya hayo matendo, kanisa liliendelea kuongezeka kila siku kwa jinsi ambavyo waumini wapya walikuwa wanafanya nini? Wanajiunga na kanisa. Hayo matendo ya huruma yanahubiri zaidi kuliko hata kelele tunazopiga hapa kwenye vibweta. Sifa ziende. Yaani kwa mfano mwenzetu tunapomaliza, mwenzetu anafiwa, akina mama wa kanisa wamefika, wanapika na nini, wamemzingira. Hapo kumbuka kuna wengine ambao ni wa mataifa wanaangalia. Watu wamemshika mkono, wamemzunguka, michango imetoka, hangaiki, kutakiwa mchele kanisa limeleta. Na kuambia baada ya huo msiba mtashangaa watu wapya wanaingia kanisani. Na kwa namna tulivyoona, hiyo ndio kanisa la kweli. Hiyo ndio kanisa la haki. Na tukifanya hivyo, kazi yetu ya utume itakuwa nyepesi Na kazi ya Bwana itasonga mbele. Wangapi wanasema Bwana tusaidie tuwe na umoja, tuwe na ushirika kama ilivyokuwa katika kanisa la awali? Kama ni tamanio lako, simama pamoja nami jioni ya leo.